Ukitaka kuwa kama wao, ingia tu, usiogope giza.
Hii kazi rahisi sana.
Bado.
Mbona?
Hii kazi ni ngumu sana.
Naona ni rahisi.
Na kwa sasa haiwezekani.
Ah, mbona?
Hachimelemele. Hachimelemele machi pako. Hachimelemele. Hachimelemele machi pako. Hachimelemele. Hachimelemele machi pako. Hachimelemele. Hachimelemele machi pako. Hachimelemele. Hachimelemele machi pako.
We ni nani?
Ha, mi ndo mlinzi wako.
Mlinzi wangu?
Ndiyo.
Mbona sielewi? Nimejipata aje hapa na nini inaendelea?
Kuna watu ambao wanakutaka na si wewe wanataka, ni damu yako.
Mbona sielewi?
Wewe ni mteule.
Mteule wa nini?
Wakati ukifika utajua.
Mbona sielewi?
Hiyo shanga nimekuvalisha itakuwa inakulinda, usitoe kwa wakati wowote ama kwa jambo lolote.
Inanilinda na nini?
Hiyo shanga itakuwa inakulinda kutokana na waganga ambao wanakutafuta.
Na shanga ulinivalisha saa ngapi?
Ha. Wakati huo huku unajielewa.
Mbona hakuna kitu naelewa mimi?
Wakati ukifika utaelewa vitu zote.
Lakini naota ama ni nini? Ni nini mbaya inaendelea na mimi? Mbona sielewi?
Nilikuwa nawaangalia wanavaa vizuri, wanang'aa, meza za juu, vicheko vya juu. Mimi na ndoto zangu za jana, waliniambia.
Najua mmefaulu.
Mkuu, bado.
Kwa nini?
Yule kijana ana nguvu.
Huyo kijana ana nguvu.
Tumeenda kumchukua. Ghafla tumefika tu hapo. Sijui ni malaika, sijui ni nani akatokea.
Unafaa uwe mjasiri kwenye hii kazi.
Sasa kivipi?
Nilikuongeza nguvu na hizo nguvu uzitumii, unafaa uzitumie vipasavyo.
Lakini nimekuwa na nyungu.
Lakini haijanisaidia mahali popote.
Hii nyungu ina nguvu, ni wewe hujui kuitumia.
Basi nielekeze.
Maelekezo ya nyungu hayafai. Hiyo nyungu ulikuwa unafaa kumwangalisha nayo. Hayo ndio maelekezo.
Lakini mkuu, haukuniambia hivyo. Haukunielekeza hivyo. Wewe uliniambia tu hii nyungu ina nguvu.
Wewe una ujasiri kwenye kazi yako, wewe ni muoga.
Mkuu, lakini naweza kumwendea peke yangu.
Napenda ujasiri wako na kuongeza dada mmoja.
Asanti sana mkuu wangu.
Nataka nikuongeze nguvu, manake umeshindwa kutumia nyungu hii. Nimekupa nguvu, uwe mjasiri kwenye kazi yako.
Asante mkuu. Mkuu, nakuahidi ndakamilisha hiyo mishoni yako.
Nina imani na wewe.
Mkuu, asante sana. Achimelemele. Achimelemele machi pako. Achimelemele. Achimelemele machi pako.
Abi.
Achimelemele. Achimelemele machi pako.
Abi.
Achimelemele. Achimelemele machi pako.
Abi.
Ah, sema aje?
Poa sana, ni aje?
Na mbona unakaa uko na mawazo?
Ndugu yangu, nina mawazo mengi sana. Kuna vitu inanitokea mpaka nashindwa ni ndoto ama ni ukweli.
Unaweza unaota usiku ama mchana?
Vile unaniona hivi, hata bado sijajielewa vizuri, hata fahamu yangu haijarudi vizuri.
Na ni mbona?
Nilikuwa nikitembea kutoka huko nikafika pale sijui ni nini ili happen but nakumbuka tu nikiamka. Na baada ya kuamka nikakutana na mtu ana mavazi meupe kutoka juu mpaka chini. Akaniambia ninatafutwa na wachawi. Damu yangu inatakikana na wachawi. Mimi ni mteule. Ati damu yangu itaongeza hawa wachawi wakinishika damu yangu itaongeza nguvu. Sijaelewa hata mimi mwenyewe. Na akanivalisha hii shanga na akaniambia nisiitoe, itakuwa inanizuia na hawa wachawi.
Sasa huyo ndio mchawi. In fact huyo ndio mchawi sasa. Si ati hao ndio wachawi, huyo mmoja ndio mchawi. Hizi vitu nafaa utoe utupe huko. Sasa utatembeaje na kitu kama hii kwa shingo?
Mimi hata mwenyewe nimeshindwa kuelewa, sijui nitoe, sijui nikae nayo. Hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa rafiki.
Toa tu utupe uishi tu maisha umekuwa ukiishi. Sasa hizi vitu gani unavaa hata ukiangalia ni kitu gani unaweka kwa shingo?
Na kama ni ukweli anachosema.
Na yeye pia si ni mchawi ama unamwamini?
Aliniambia yeye ni malaika.
Hatujawahi ona sisi malaika hii dunia. Sisi tunakaa na wachawi na waganga.
Ndugu yangu, hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa.
Hizo vitu toa utupe sasa ukafika pale hata mtu anaona hii kitu nakaa imefura kwa shingo.
Na nikitoa na kumbe alikuwa anasema ikue chenye alikuwa anasema ni ukweli.
Sasa unaamini mtu amekuja tu kuliko mimi rafiki yako.
Ndugu yangu, si hivyo. Si hivyo. Acha niende nikae chini nifikirie nijue nitafanya nini. Naweza toa kumbe alikuwa mkweli.
Lakini mimi nikwambia hao tu ndio wachawi. Mtu mchawi anajua mchawi. Huyo mtu ndio mchawi.
Kwa sasa wacha tu niende nipumzike. Tutapatana wakati mwingine.